Usimhukumu kuwa mchawi. Takriban mwaka mmoja ulikuwa umepita bila ya mimi kuonana na huyu bibi. Hata hivyo, Mungu alinijalia neema tena ya kuonana naye. Nikiwa mbali nilimwona bibi na kufurahi. Hata hivyo, bibi hakuonyesha hali yoyote ya furaha kwamba ameniona tena. Basi nikajisemea moyoni, hebu ngoja nimkaribie, labda atafurahi kwa kuniona. Oh, nikamkaribia, wala bibi hakuonyesha kabisa kuwa na furaha. Ikabidi nimwite bibi. Bibi akaniambia, karibu mjukuu wangu, akanikaribisha ndani. Nilipokaa na kuanza kuzungumza naye, alifunguka kwangu na kuniambia yale yaliyomwondolea furaha. Aliniambia amekwenda kazini mbali asubuhi, lakini kufika kule amenyimwa mzigo. Ndipo kijana mmoja akamuhurumia na kumuuzia mzigo wa ndizi. Katika kuzunguka huku na kule, Mungu akamjalia kupata wateja, hata mzigo ule ukaisha. Ila akarudi nyumbani amechoka kweli kweli, hata kupika akashindwa. Ndiyo, umri wake umeenda sana na anatembea umbali mrefu huku akishinda juani. Lakini sio hilo tu ambalo bibi aliniambia kwamba limemnyima furaha, bali bibi anahuzunika kwa sababu ya dhihaka anazokutana nazo kutoka kwa vijana. Akiwa mbali anawasikia wakisema bibi haka ni kachawi, na akikaribia humsalimia kwa kejeli, bibi, bibi, shikamoo. Bibi anaumia moyoni, anajiuliza sijui niwaitikie, lakini anaamua kuwaitikia. Bibi anaamua kuwasamehe, na baada ya muda anasahau na kuendelea na maisha yake. Nikukumbushe, hii ni AWUUTV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kushare kwa watu wengine, lakini usiache kutoa maoni yako juu ya kitu fulani, na usiache pia kulike video yoyote iwapo unaipenda. Baada ya kuwa nimemtia moyo bibi, niliona sura ya furaha ikirejea tena. Hata hivyo nikabaki na jambo moja. Kwa nini umhukumu kuwa mchawi? Je, ni kwa sababu ya ngozi yake ambayo imekunjamana? Je, ni kwa sababu ya yeye kuzeeka kwa kazi nzito na taabu anazozipitia? Je, ni kwa sababu ya macho yake kuwa mekundu kutokana na nishati anayoitumia kupika miaka nenda rudi? Je, ni kwa sababu anaishi mwenyewe nyumbani kwani watoto tayari wamekuwa na wamekwenda mbali katika utafutaji? Je, ni kwa sababu ni mnyonge, hana nguvu za kupigana na wewe, ama hana mtu wa kumtetea? Je, ni kwa nini umhukumu mzee kuwa mchawi? Rafiki yangu, haya ni maisha. Sio kwa sababu kuwa una mdomo wa kunena basi unaweza kunena kadri unavyojisikia. Chunga ulimi wako. Maisha ya wazee wetu wengi ni magumu. Ni wao wanazipambania familia zao kwa kufanya kazi ngumu za sulubu, wakishinda juani na kula kwa taabu. Hawajui suala la mlo kamili, hata kwa ulaji miili yao inazeeka kwa kukosa virutubisho vyote. Hawatunzwi, bali wanajitunza wao wenyewe kwa taabu sana na kutaabika. Hayo yote yamechangia kubadilika ngozi na hata sura zao. Tafadhali usiwahukumu kuwa ni wachawi. Kumbuka haya ni maisha na ni swala la muda tu. Usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Hata wewe ipo siku utazeeka. Je, unajua wewe utakuwaje? Hujafa hujaumbika. Kuwa mpole rafiki yangu. Sio kwa sababu hawana mtu wa kuwasemea na kuwatetea ndio ifanye uwaonee. Wewe chunga sana. Mungu yupo naye humlipa kila mtu kwa kadri ya njia zake. Kuwa mwenye rehema, kuwa mwenye huruma ndugu yangu. Kwani wewe hauna wazazi kweli? Je, sio wazee? Je, hawatakuja kuwa wazee? Sasa utajisikiaje wakati ambapo wanamuita yule ambaye kwa uaminifu, wema na upendo wa dhati amekulea na kukuza hadi hapo ulipofikia, wanamuita kwamba ni mchawi? Utajisikiaje hapo? Je, kwa sababu wamemwita mchawi ndio leo umchukie? Je, umesahau wema wake na upendo wake kwako? Mbona hakukuua wakati ukiwa ni mdogo? Tafadhali rafiki yangu, tuwapende, tuwajali, tuwafariji na kuwasaidia wazee. Sio mpango wa Mungu kwamba tuchukiane na kusemana. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Sisi sote ni ndugu, ni familia moja, familia ya Mungu. Tuombeane kwa Mungu. Tusihukumiane wala kujenga vinyongo na visasi kati yetu. Hukumu tumwachie Mungu. Mwisho, usisahau kuwa hata wachawi wamefiwa na Yesu. Yesu anahitaji kuwaokoa. Hata nao wakielekezwa kwa Yesu watapata msaada kama wewe unavyohitaji msaada wa Shinda kiburi, uchoyo na ubinafsi ulionao moyoni. Yesu anatuita sote twende kwake. Badala ya kusemana, hebu tupelekane kwa Yesu pale penye msaada. Wote wajao kwangu, alisema, sitawatupa nje kamwe. Na alisema nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Usimhukumu huyo rafiki kuwa ni mchawi, wala usimhukumu huyo mzee. Mwombee kwa Mungu, mpeleke kwa Mungu, mtegemee Mungu, na nguvu ya Mungu inaushinda uchawi. Mtegemee Mungu, naye atakulinda. Kuna silaha ya kichawi itakayopita mahali ilipo damu ya Yesu. Mwalike Yesu ndani yako, mkaribishe Yesu maishani mwako, nawe utakuwa na amani tele. Hata sasa amesimama mlangoni akingoja na kubisha umfungulie mlango wa moyo wako. Kwa nini basi usimfungulie Yesu aingie maishani mwako? Ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi sahihi ambayo yana athari kwa uzima wa sasa na wa milele. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television.